Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, kuna suala ambalo mara nyingi utaliona likizungumzwa sana na ahlul bid'ah, au wakati mwingine laweza kupatikana kwa baadhi ya wanaojinasibisha na manhaju salaf, lakini pengine labda hili jambo halijakuwa wazi kwao. Na mara nyingi jambo kama hili hutokamana na almutaassiba, watu ambao wana taasub na wale wanaowafuata na kuwasikiliza hata katika batil, bimaana aweza kutetea hata katika hisabu ya yule mtu kuzungumza vibaya kuhusu dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuko tayari kumhami mtu hata akimtusi Allah ama Mtume sallallahu alaihi wasallam au sunna ya Mtume sallam, ili mradi ni mapenzi ya upofu. Sasa kuna wengine ambao huwezi kuwa kinaisha hata ukawaeleza jambo gani, lakini hili nakusudia wale wapenda haki katika Waislamu na wale ndugu zetu katika manhaj ambao hili suala mara nyingi huwa wao waulizwa kisha pengine labda hawasipate jawabu. Ni suala la kuwa wakati wowote anapozungumzwa mtu wa bid'a na uzushi aliozusha, suali linalofuata ni kuwa je, ushamwambia na kumpa nasaha kwa siri? Mimi nafurahishwa na kitu kimoja na watu wa bid'a upande mmoja, huwa wakizungumzwa wageuka wacha Mungu sana, lakini wao wakizungumza hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala kwa mizani yao hiyo. Bimaana apima kwa mizani mbili. Nitawapeni mfano. Sisi tumesikia maneno mingi wakizungumzwa maulama wa sunna. Maulama wa sunna. Kwa mfano, mtu aweza kusema kuwa Sheikh Al-Fauzan kadha wa kadha wa kadha, kamzungumza, pengine awe amekosea kweli mfano, na mara nyingi hajakosea, ni wao ndio wanauzushi, basi wakamzungumza. Sijaona mimi hata siku moja mtu wa bid'a akimwambia mwenzake, mbona wamzungumza Fauzan, ushampigia simu ukamwambia, mfano kama hiyo. Na wao humsengenya Sheikh Rabi' kila siku. Kwa mfano, mshampigia simu Sheikh Rabi' mkamwambia hayo mnaomzungumza, hata siku moja. Na wako hai hao wanaoviona ni wataji. Wachana na wale ambao washafariki, ambao utazungumza wala haraj. Lakini kwa mfano ukamzungumza mtu wa bid'a ambaye ashaondoka, tumekatazwa kuzungumza mabaya ya maiti zetu, lakini Ibn Taymiyyah aweza kumzungumza unavyotaka. Kwa haya mambo yamezoeleka kwa ahlul bid'a wal ahwa, sababu taasub yao si kwa ajili ya haki, taasub yao ni kwa ajili ya watu. Sasa nitasoma maneno ya Sheikh Rabi' hafidhahullah ambayo aliulizwa kuhusu aqwamun yad'una wujuba an-nasiha qabla at-tahdhir, wadai kuwa ni wajib mwanzo mtu apewe nasaha kabla ya kutahadharishwa. Kwa hivyo aulizwa wasemaje? Hili jawabu si langu, Jawabu la mwanawachuoni Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala. Na nimechagua jawabu lake kwa ikhtisar kwa sababu katika jawabu lake kuna tasrih zaidi, isipokuwa hili jawabu mfano wake amejibu Sheikh Al-Albani, mfano wake amejibu Sheikh Ibn Baz rahimahullah, mfano wake amejibu Sheikh Ubaid Al-Jabiri hafidhahullah na wengineo katika wanaovyuoni. Hakuna ikhtilaf baina ya ulama wa sunna katika suala hili. Sheikh Rabi' asema: ajabtu ala hadha as-su'al salafan barakallahu fik, wa hadhihi al-asnaf ubtulina biha. Sema swali kama hili nishajibu huko nyuma barakallahu fik, lakini aina ya watu kama hawa tumeonjwa nao, ni mtihani Allah ametupa. Fatajidu yushi' al-abatil wal-akadhib wal-iftiraat ala al-akharin bil-a'yan wa bil-umum. Yeye utamwona aeneza mambo ya batil, aeneza uongo juu ya wengine, imma kwa kuwataja au kutaja umuman. Wa idha wujjihat lahu nasiha au naqd au shay qala limadha ma hadharuni, limadha ma nasahuni, ولماذا ما بينوا لي, علل فاسدة. Kisha akielekezewa nasaha, akakosolewa, akaambiwa jambo, moja kwa moja aruka, kwa nini hawakunitahadharisha kabla ya kuanza kuzungumza mbele za watu? Kwa nini hawakuninasihi? Kwa nini hawakunibainishia? Sababu ambazo ni fasida, hazina msingi wowote. Nahnu natlubu min haula an yatubu ila Allah. Sisi tunachokitaka kutoka kwa hawa tunaowazungumza ni watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, warudi kwa Allah. Wallahi lau kama wangelikuwa wafahamu hawa wale wanaowapa nasaha wawapenda zaidi kuliko hiyo jamhara na makundi ya watu wanaowatetea wakati wao katika batil, wallahi hawatasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakutetee wewe kwa sababu ya kusema Allah subhanahu wa ta'ala ametuchoka. Wallahi hawatasimama kukutetea wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati wamnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala sifa ya kuchoka, sifa ambayo wamemnasibishia Mayahudi na Manasara, waliyadhu billah. Kwa tunachokitaka ni mtu atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, arudi kwa Allah, wala sio malengo alfadhiha. Wash nastafid min hadha? Yani sisi tupata faida gani katika hili jambo? Kuna jambo lolote baina yetu labda karibu, wallahi ma a'rif hadha ash-shakhs shakhsiyatan wala huwa ya'rifuni, lakini alhaq yuqal, na batil itakosolewa yoyote atakayezungumza, ni batil ni batil. Nahnu natlubu min haula'i an yatubu ila Allah wa an yarji'u ila alhaq bikulli adabin wa tawadhu, warudi katika haki kwa adabu na tawadhu na kwa kunyenyekea. Ni wangapi katika salafu waliokosolewa wakisema idhan arji' wa ana saghir, nitarudi nyuma nikiwa mdhalilifu, maadamu nimekosea nitarudi. Wa an yatruku mithla hadhihi ta'lil, wawache ta'lil kama hizi na sababu ambazo hazina msingi. Hab anna hadha akhta wama takallama wama nasahaka, irji' ila alhaqi wa ba'daha atibuhu. Chukulia kwa mfano kama ambaye huyu mtu hajakosea au hajazungumza, hakukupa nasaha, mfano wewe juu yako ni urudi katika haki, kisha baadaye mlaumu. Kwa nini mwanzo hawataraja kisha wakasema ona, wangeliniambia kwa siri mimi Ningerudi. Sasa lawama waweza kutoa baada ya wewe ushafanya nini? Usharudi tu, mashallah fulani yupenda haki. Amma tushi' fi an-nas wa tatamada fi batilika wa fi akhtaika, ama wewe waeneza baina ya watu, waendelea na batili yako, wa fi akhtaika, waendelea tu katika akhta zako, wataqulu lima fa'alu kadha au lam yaf'alu wa fa'alu, hadha kalam farigh. Hawakufanya ama wamefanya, kwa nini wamefanya hivi? Haya ni maneno yasiokuwa na maana, maneno matupu tu yasiokuwa na faida yoyote. Ala almu'min an yarji'a ila Allah tabaraka wa ta'ala wa yaqbalu an-nasiha al-khafiyya wal-wadiha. Ni juu ya mu'min kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na aikubali nasaha, iwe nasaha ni kwa siri au waziwazi. Anta tanshuru akhtaaka fi al-kutub wa fi al-ashrita wa ila akhirih, wewe waeneza makosa yako katika vitabu kwa mfano, katika kaseti zimerekodiwa au katika audio leo zimerekodiwa, katika video aswa watu wote waona. Law kunta tukhfi akhtaak wa ta'maluha fi adh-dhalam bainaka wa bain Allah, ingelikuwa makosa yako wayaficha wayafanya gizani baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala, waktashafa hadha al-insan yansahuka bainaka wa bainahu, kisha mtu akakuona kule, basi atakunasihi baina yako na yeye. Wa amma wa anta tanshuru aqwalaka wa af'alaka fil alam, wewe waeneza maneno yako na vitendo vyako ulimwengu mzima. Thumma yati muslimun wayanshuru, yani yaruddu alayk, kisha yuaja muislamu, yani yarudda alayka, kurudi wewe kwa yale makosa uliyofanya. Hadha laysa fihi shay. Sheikh Rabi' asema hakuna kosa lolote katika hili jambo. Sasa wale wanaozungumza kuwa hili ni kosa, wao ndio wakosi. Kwa kweli wao ndio wakosi. Na nyinyi ambao mwampenda mtu kwa mfano na akakosea, mbona hamwendi mkamnasihi akarudi nyuma, kama alivyozungumza kosa kubwa sana katika dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akazungumza bila ya ilmu katika jambo kubwa kama hili? Mshaona nyinyi kumerekodiwa tarajo ya mtu kama huyu kwa mfano, akasema mimi mmekosea, nimekubali, nimetaraja. Mshaona? Kwa sababu da'wa za hao watu ni da'wa ambazo zinasibisha kama na nafsi zao vile, yani yeye ndiyo da'wa, kwa hivyo asizungumzwe yeye. Sisi tumezoea kutukanwa, tumezoea hata ukasema leo kadha wa kesho tukiona kosa tutasema tena kuwa hili ni kosa, kwa sababu tuamini kunyamaza tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Hii ni ahadi Allah ameichukua kwa kila aliyempa neema ya ilmu, kuwa lazima watabainisha, wasifiche, weke kila kitu wazi. Kwa ni wajibu juu ya kila mtu wa haki anapoiona batil awe ataikataza. Wewe tizama, siku zote watu wasema, angalia watu wazungumza bid'a tu, wale wazungumza sunna, sunna, bid'a, tauhid, shirk. Wallahi ahli sunna salafiyin wataka kuwatoa nyinyi katika ujinga. Fahamuni hilo, wawafundishe ilmu ili kuwatoa wengi katika watu katika ujinga. Sasa wewe ikiwa umeamua kubakia katika ujinga wako, wanilaumu nini mimi? Kwa mfano mtu wa sunna, wanilaumu nini mtu wa sunna? Wewe umekubali kuwa mbumbumbu mzungu wa reli, ubaki hivyo hivyo bahlul, hujui unachokizungumza, uelewi, nikulazimishe? La, sina nguvu hizo. Na si sharti kuwa tunawazungumza yakubaliwe ndio tuwazungumze. La, sisi tunajua kuna watu wengi wanaoyakataa, lakini ni haki, ni wajibu izungumzwe, wala sio sharti unachokizungumza kikubaliwe. La, lakini ni haki, ni wajibu kuizungumza. Sasa anayekubali kubaki katika ujinga ni yeye mwenyewe, basi amejichagulia kubaki katika ujinga, na huwezi wewe kumlazimisha.
Watu wanapokuwa wakisoma, wakikaa misikitini chini wakisoma, wewe wanyanyuka ukienda zako, wenzako wasoma, kisha waje kuzungumza maneno usiyoyafahamu katika ilmu, ndio balaa zinazotokea. Kwa mtu achunge kile anachokizungumza. Ukizungumza zungumza kwa ilmu. We muulize mmoja tu katika hao walioweka ile sharti, kwa dalili gani umeweka sharti hilo kuwa kabla ya kuzungumzwa lazima anasihiwe? Wallahi hawana dalili la katika Qur'an wala katika Sunna. Wa nahnu natahaddahum, watuletee dalili moja tu kuwa ni wajibu mtu mwanzo kunasihiwa kabla ya kuzungumza katika jambo ambalo liko wazi, amelizungumza mbele za watu likaenea kila mahali. Sheikh amalizia sema hadha laysa fihi shay, utruku hadhihi at-ta'lilat min kathir min ahli al-batil alladhina maradu ala al-batil wal-inad. Wacheni hizi ta'lilat zaki zisizokuwa na misingi kutoka kwa watu wengi katika watu wa batil, watu wa inad. Na wallahi hii si leo, mimi nakumbuka vizuri sana wakati Khawarij wameenea hapa Mombasa miaka zaidi ya 10 hapo. Kila ukizungumza kosa walilofanya Khawarij ushampigia simu, utafikiri ukimpigia simu atataraja. Muongo. Hii ni kutupia watu mchanga wa macho ili wasiangalie yale makosa yaliyozungumzwa yao, wamwangalie yule aliyezungumza kwa huyu amekosea. Hii ni katika kutupia watu macho. Kama ni mkweli tusikie tarajua, kisha tutaketi hapa tuseme kuwa kwa mfano, huyu ndugu yetu yarudi katika haki, ni mtu yuwapenda haki, basi kuanzia leo tukipata jambo tutakuwa tumwambia kwa siri, sababu tumjua ni mtu apenda haki. Mimi nina tajruba, wallahi nawaambia nina tajruba. Hayo mnayoyazungumza nyinyi kwa siri tushayafuata pia, wallahi hatukumwona hata mmoja akirudi nyuma. Kuna wengine mpaka barua kwa siri wameandikiwa na wakapelekewa wakazidharau, hawakuikubali haki. Bali kuna wengine ambao walinasihiwa, kama mmoja khatibu alikuwa yuwanyoa o, khatibu wanyoa o, ikhwa akamfuata akamwambia, akhi, haikai vizuri, wewe ni khatibu na sunna Mtume sallam ya wajiba ya kuweka ndevu, wewe wanyoa weka o, au punguza punguza ndevu hivi. Almuhim, khatibu apunguza ndevu hivi, akanasihiwa, akasimama juu ya mimbar. Hao wasiri hao, Juma inayofuata akisimama juu ya mimbar, kuna watu walifuatafuata eti wapunguza punguza ndevu, nitanyoa o sasa. Yani sasa iwe nyoa vizuri ile o yake ilikuwa hamuioni vizuri, kwani mtaniambia nini? Ndio siku zile nikamwambia tutakwambia unyoa o, tukwambie nini sasa? Tutakwambia shekhe unyoa o, basi kwish. Tukufanyeje sasa ikiwa nasaha ukipewa wewe nda kurudi juu ya mimbar katika haki ulioambiwa? Kwa ni mambo ambayo tumeyazoea kwa ahli batil, na nasaha hii yaelekea kwa kila mpenda haki, na naamini kuwa kwa ahli sunna salafiyin ikiwa hawakufahamu basi maneno haya Sheikh Rabi' biidhnillah yazidi kuwapa yaqini kuwa wako katika njia ya haki na njia wanaoitumia ni sawa kabisa, ina matatizo yote. نسأل الله يثبتنا على الحق حتى نلقاه وهو راض عنا. نسأل الله حسن الختام، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.